Haunioni tu.
Swali wapi kwenye gari?
Anaona Mungu. Mungu ndo ananiona.
Tuka sehemu nyingine na kuona kabisa muda wa ibada unaotenga.
Mpaka sehemu nyingine sasa.
Hebu tukipima kiwango chako cha furaha hadi sasa hivi, pengine tukiweka kwenye 0 hadi 10 au 1 mpaka 100, ipo kwenye kiwango gani?
Mpaka 100.
Mpaka 100.
Mpaka nina furaha vibaya mno hivi sasa.
Sasa sisi tukifika kwenye 100 sisi tutakuwa umepitiliza.
Haipitilizi.
Haipitilizi.
Iko mahala pake.
Sawa, haina shida. Semaji, mara mwisho tunazungumza ilikuwa timu inaondoka hapa nchini kuelekea Ismailia kwa ajili ya pre-season. Hadi sasa hivi tangu timu imefika, taarifa gani ambazo umepewa na yote ambao ungependa kuwaeleza wana Simba kuhusiana na kikosi chetu ambacho kinaendelea na maandalizi ya msimu ujao pale Ismailia Egypt?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama Ismailia Misri, maalum kabisa kwa ajili ya kuweka kambi ya wiki 4 ya kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu unaokuja almaarufu pre-season. Tumechagua mji huu wa Ismailia kutokana na mazingira yake tulivu. Unajua Ismailia ni tofauti na Cairo ama Alexandria. Alexandria na Cairo ni mjini sana, kwa hiyo pirika pirika ni nyingi kweli kweli. Lakini kwa Ismailia ni mji fulani wa kiutamaduni hivi ambao umetulia, na ziko timu nyingi ambazo zinakuja kuweka kambi hapa hapa katika mji wa Ismailia. Ni kutokana na utulivu wake ambao unapatikana hapa. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuanza kambi hiyo, na tangu tumewasili tumefanya mazoezi session tofauti tofauti asubuhi na mchana. Na unajua kipindi hiki mazoezi yanakuwa na intensity kubwa na yanahusisha sehemu mbalimbali, gym, kwenye fukwe pamoja na uwanjani. Yote hiyo ni kujiweka sawasawa kwa ajili ya kuanza sasa kuweka miili ya wachezaji, kwa sababu nakumbuka wachezaji wamekaa takriban wiki 3 nyumbani. Kwa hiyo tunawarejesha katika hali ya uchezaji kwa maana ya utimamu ukae sawasawa, na baada hapo tunaingia sasa kwenye mipango ya kiufundi.
Wale wengine ambao walikuwa hawajawasili bado?
Ya, tumesafiri na wachezaji wachache, wengine wako njiani wanakuja. Takriban wachezaji 10 watawasili Ismailia siku ya Jumamosi kwa maana ya kesho. Hapa tunazungumzia wachezaji, wapo baadhi ya wachezaji wazawa na wapo baadhi ya wachezaji wa kigeni ambao wametoka katika mataifa yao wakaenda Dar es Salaam wakafanya logistics zote na sasa wako tayari kwa ajili ya kuja kuungana na wenzio na wenzao. Kwa hiyo hadi kufika wiki inayokuja tutakuwa na robo tatu ya kikosi chetu chote, na wachezaji pekee ambao watakuwa hawajajiunga nasi ni wale wachezaji ambao wapo kwenye timu za taifa wakitumikia mataifa yao, ambapo hapa nazungumzia wachezaji waliopo kwenye timu ya taifa ya Tanzania na baadhi wengine wachache ambao wapo kwenye mataifa mengine. Sitaki kuyataja maana tutakuwa tumeshawatangaza tayari. Lakini wapo kwenye mataifa yao hayo mengine wakiendelea wakitumikia mataifa yao kwenye michuano ya CHAN, na wao watakapomaliza watajiunga na kikosi.
Mchana wa hii leo watu wamesubiri kwa hamu, wengine walikuwa wanajua saa 3 usiku, wengine saa 4, lakini hii leo mchana mashine nyingine mpya ya kizawa, Morris Abraham ametambulishwa kama mchezaji mpya wa Simba Sports Club. Tueleze mchakato wake ulikuwaje hadi anapatikana, lakini pia Morris ni mchezaji wa namna gani kwa wale ambao hawamfahamu?
Morris Abraham, unapozungumzia a pure talent, yani mchezaji halisi wa mpira wa miguu, unamzungumzia Morris Abraham. Morris ni binadamu aliyezaliwa kucheza mpira tu. Kuna binadamu anazaliwa alafu anafanya shughuli nyingine nyingi. Leo amekuwa mkulima, kesho anauza ubuyu, kesho kutwa anacheza mpira, kesho kutwa mpiga picha. Lakini kwa Morris Abraham, yeye amezaliwa kucheza mpira tu. Ni pure talent, ni talented iliyonyooka kweli kweli. Morris Abraham ni mtu ambaye amekulia Kwenye maisha ya mpira wa miguu. Kipindi pekee ambacho Morris hajacheza mpira ni kipindi ambacho bado hajazaliwa, lakini baada ya kuzaliwa Morris akaanza kuutumikia mpira wa miguu. Makuzi yake tunafahamu ni mtoto wa siku hizi ambaye amezaliwa dunia ikiwa iko wazi kwenye utandawazi. Manake tumemwona Morris Abraham akiwa kwenye academy ya Alliance tangu anaingia anakuzwa, anatoka hapo anakuja kujiunga na timu ya taifa ya Tanzania under 17 mpaka anakwenda anakuwa nahodha wa timu hiyo ya taifa. Wanakwenda Gabon, wanashiriki AFCON ya vijana. Kote huko sisi tunamwangalia Morris makuzi yake, tunaangalia development yake, tunaangalia talent yake. Anatoka hapo anakwenda nje ya nchi, Ulaya. Morris anakwenda anafanya balaa kubwa huko. Baada ya kufika muda tukasema Morris sasa inatosha, njoo jiunge na taifa kubwa Simba Sports Club. Kwa hiyo tumepata mtu sahihi sana. Morris ana uwezo wa kucheza kushoto, ana uwezo wa kutoka kulia, na uwezo wake mkubwa wa kumiliki mpira. Unajua mpira haumilikiwi mguuni, mpira unamilikiwa akilini. Sasa Morris Abraham ana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira kwenye kichwa chake, alafu ana transform yale material kutoka kwenye kichwa kuja mpaka kwenye miguu yake, uweze kuchukua mpira kwa Morris Abraham. Sasa huyo ndio Morris. Ukiangalia na exposure hii aliyoipata ya kucheza mpira Serbia, tukasema sasa huyu kijana ni wakati wa kuja kuitumikia Simba Sports Club. Baada ya kuja hapa Tanzania tukasema subiri kwanza, acha tumpe muda Mwalimu Fadlu amwangalie vizuri, ajiridhishe. Baada ya Morris kufanya mazoezi siku hizi mbili tu, mwalimu akasema huyu mpeni mkataba na mhitaji. Hapo nazungumzia mwishoni mwa msimu uliopita ndipo ambapo Morris alijiunga na kikosi chetu. Kwa baada ya kufanya mazoezi ndani ya siku chache, Mwalimu Fadlu akaridhika, akasema huyu ni mchezaji ambaye atakuja kunisaidia pakubwa sana kutokana na ubora wake. Na sisi viongozi hatukudemadema, tukamuita kijana na uongozi wake, tukamsainisha mkataba, na sasa ni mali halali ya Simba Sports Club.
Msemaji, mambo kwa ushahidi, pengine wewe unaweza ukatusimulia miongoni mwa picha ambazo ameziposti Morris. Nani huyo?
Hii ni timu ya taifa ya Tanzania.
Sio unaweza kuwaonesha watu.
Na hapa iko ni dhidi ya Morocco.
Nani huyo?
Huyo nani huyo?
Sio Hakim Ziyech huyo kaka. Sio Hakim Ziyech huyo.
Sio Hakim, sio Hakim namjua.
Huyu sio Hakim. Aya, sawa, sawa basi sio Hakim.
Hakimu huyu hapa sasa. Hakimu huyu hapa, alafu nyuma yake huyu nani?
Sufian.
Ngoja.
Sawa, Morocco lakini hao.
Morocco, wote watu wa Ulaya. Huyu yule bwana wa PSG.
PSG fullback yule.
Huyu Riyad Mahrez namba 7.
Riyad Mahrez,
Alafu huyu ndo Hakimi Ziyech.
Hakim Ziyech.
Wote kwa wafungisha tela.
Yeye huyo Morris huyo.
Huyo ni Morris Abraham, mchezaji wetu mpya huyo kaka.
Mchezaji wetu mpya huyo. Na ana vitu kaka.
Ni mtaalam. Kwanza ana nguvu, lakini la pili ana speed, yani mwendo anao, uwezo wa kuwafungisha watu tela anao. Tatu, ana akili. Ni nadra sana kukuta mchezaji mwenye hizo component tatu. Unakuta mchezaji ana nguvu lakini hana mwendo. Unakuta mchezaji ana mwendo lakini hana akili. Yaani akikimbia akifika.
Anavuka
Sasa kwa Morris Abraham yeye ana vitu vyote vitatu. Ana akili ya mpira, ana nguvu na ana spidi. Ndio maana nikakwambia ni ngumu mno kuchukua mali inapokuwa miguuni mwa Morris. Ni mchezaji ambaye anakuja kuongeza kitu kikubwa sana kwenye timu yetu, hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Hapa naizungumzia Simba ambayo itakuwa na Kibu Dennis Prosper, itakuwa na Elie Mpanzu.
pande moja. Kumbe yupo huyo kaka. Maneno mengi. Maneno ni mengi.
Ataenda wapi?
Maneno mengi kaka.
Ataenda wapi? Ataenda wapi?
Maneno mengi kaka.
Wengine sijakutajia wapya, sijui umeelewa eh?
Sasa hiyo ndio Simba ambayo tumeitengeneza msimu ujao, ambayo eneo la mbele sasa litakuwa ni mpera mpera, twende turudi, twende tukashambulie, twende tukafunge. Morris anakuja kuongeza.